Jose Mipango ni moja kati ya meneja wa msanii Harmonize, pia anaweza kusema kwamba ni moja kati ya bosi wa record label ya Konde Gang. Tokea inaanzishwa, meneja Jose Mipango alikuwa na Harmonize hadi sasa hivi Konde Gang imeweza kusimama na kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Sasa bosi huyu Jose Mipango amefunguka siri nzito sana ambayo inamuhusu Harmonize, Diamond Platnumz na anaweza kusema kwamba na WCB nzima kwa ujumla. Sasa kuna vitu ambavyo ameweza kuviongelea. Kusema kweli, ukivifikiria hivi vitu ambavyo Jose Mipango ameweza kuviongelea ni vitu ambavyo vinaingia akilini na ni vitu ambavyo ni vya ukweli kabisa. Hivi juzi kati kulikuwa na tunzo hizi au award kutokea pale nchini Marekani za AIU, tuzo ambazo zimeweza kuwachukua wasanii wengi kutokea nchini Tanzania, lakini jina la Harmonize limeweza kukosekana. Na sio Harmonize tu, wasanii wote wa record label ya Konde Gang, ukianza na Country Boy, Ibraah, Harmonize, Kill Chid na Anjella, wote hao wameweza kukosa tunzo. Lakini cha ajabu zaidi ambacho watu wengi kimeweza kuwashangaza ni msanii mpya ambaye yuko chini ya Rayvanny, Mac Voice, ambaye ndio kwanza ametoa ngoma zake kadhaa na kuachia EP, sio album, EP, akiwa hata mwezi mmoja hajaweza kutimiza ndani ya game, eti ameingia kuwa newcomer artist, huku Ibraah akiachwa. Jambo hili limekuwa jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa katika mitandao ya kijamii, huku Jose Mipango akisema kwamba kawaida ya wasanii au wale meneja wa WCB huwa wanapenda kufanya figisu figisu katika tunzo ambazo zinaendelea, na tuna mpango wa kujitoa katika tunzo hizi ili tuanzishe tunzo zetu, kwa sababu tunzo hizi zimekuwa tunzo za kinafiki. Haiwezekani msanii anakuwa mpya chipkizi ndio kwanza anaingia ndani ya game ndani ya mwezi mmoja eti achaguliwe katika tunzo kubwa ambazo kuna wasanii ambao walitakiwa wachaguliwe kama Harmonize, Ibraah ndio wawepo huko, wameachwa. Hizi tunzo WCB wanazinunua ili kupromoti wasanii wao, alafu wasanii wa Konde Gang onekane kwamba hawafanyi kazi na ni wasanii ambao hawana tunzo zozote. Lakini tumewashtukizia. Nia yetu sio kulaani tunzo hizo, nia yetu ni kujitoa na kutaka tunzo zenye haki. Haiwezekani mtu tunzo za Tanzania anaachwa alafu akachaguliwa katika tunzo za Marekani. Huo ni uongo na jambo ambalo haliwezekani. Nikiwa kama meneja wa Konde Gang na meneja wa Harmonize Jose Mipango, nasema kwamba tunzo hizo sio za kweli, ni tunzo za unafiki ambazo ni tunzo ambazo watu wananunua. Jambo hili limekuwa kubwa sana baada ya meneja wa Harmonize kusema kile ambacho kinaendelea baina ya WCB na Konde Gang kwa ujumla, huku tunzo likiwa kama kichwa kikuu cha habari katika mahojiano hayo. Ukiangalia ni kweli, kwa sababu Mac Voice ni msanii mchanga ndio kwanza anaanza, lakini Ibraah ni msanii ambaye ameanza kitambo, lakini hadi leo hakuweza kuchukua tunzo yoyote, huku akitoa hit song kali sana ambazo zinazidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Lakini ukiangalia hadi sasa msanii Ibraah hana tunzo yeyote, na Harmonize akiwa na tunzo moja tu ambayo alinunua kipindi ambacho yuko kule WCB, huku Diamond Platnumz akionekana kuwa na matunzo mingi sana, huku msanii Rayvanny naye akiwa katika vipengele tofauti tofauti. Unaona maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Nachokuomba udrop comment yako chini. Thank you.